Na wamepanga na goons wa kule Bungoma. Naambia Natembeya hivi, you need to style up. Wewe ni mtoto yetu ndio tunakupenda, but you need to style up. We are not going to follow you because you are a goon. Out of 47 governors in Kenya, out of 47 governors in Kenya, it is only George Natembeya mwenye anatangatanga kisiasa. Kila governor sasa amekaa kwa kaunti yake anafanyia watu wake kazi. Natembeya pesa za Trans Nzoia amechukua ndiye anakimbia nazo kule Kakamega, kule Vihiga, akisema kwamba ati anaunganisha Waluhya. Nani amekuambia Waluhya wanataka mtu wa kuwaunganisha? Nani amekuambia Waluhya wajaungana? Natembeya kaa Trans Nzoia, fanyia watu wa Trans Nzoia kazi. Magavana wenzako wanafanya kazi. Wewe kazi yako ni kukimbia hapa na pale, ati unatafuta umaarufu. Umaarufu siku yake itakuja. But for now, work for the people of Trans Nzoia na wachana na Waluhya watajipanga siku ikifika. Asanteni. Mimi naitwa Samba Joseph. Wacha nianzie Tanzania kwa sekunde kadhaa. Mr. Speaker, nataka kuambia Waafrika na niambie Wakenya, hakuna kitu kama ICC dunia hii. Hakuna kitu kama ICC yenye inaweza.
Toka, toka. Toa hiyo kipara hapo.
Hakuna kitu kama ICC ambayo itatetea wewe unapotetea haki yako. ICC kazi yao ni kutishia, wanatishia, wanatishia, lakini ICC hawawezi na hawatawahi tetea Mwafrika. Maafa imeitokea Afrika, maafa mingi sana ya kisiasa, kuanzia Ivory Coast mpaka Egypt mpaka Congo mpaka Kenya. ICC haijawahi chukulia hao watu hatua. Kwa hiyo Mkenya ama Mwafrika, ni jukumu lako ujilinde, usije ukaangamia kwa sababu ya kisiasa, ukifikiria kwamba kuna ICC ambayo inaenda kukutetea. Tuko hapa na kuambia Mama Suluhu Hassan hakuna mahali atapelekwa. Waafrika zaidi ya 20,000 walikufa kule Tanzania, lakini hakuna mahali Mama Suluhu Hassan atapelekwa. ICC wanatishia, Suluhu atasahau tamu yake, atamaliza, atakaa nyumbani na hakuna mtu atamuguza. Naelekea Western nyumbani. George Natembeya ni kijana yetu. George Natembeya ni mtoto yetu. Lakini nataka kuambia Natembeya, wache kupotosha Waluhya. Wache kudanganya Waluhya. Na kama hii ndiyo njia ambayo nataka Waluhya wafuate, then nawaambia Waluhya, forget about the president in this country. If at all mtaanza kufuata Natembeya ati anaenda pande hii mkimfuata, forget about the presidency. Hatuwezi kuwa tumefikia urais wenye tumefikia hivi, alafu Natembeya anahongwa na kina Gachagua wanaanza kutuvuta nyuma, na Mkenya na Mluhya mkumbafu anafuata Natembeya. Angalieni watu ambao wanafuata Natembeya. They don't reason. Hao wanasema ukimuuliza why are you following Natembeya, anakuambia ni mtoto yetu, ni mtoto yetu. That is the only thing they are saying. Look at the strategic political plan that we have in Western Kenya, and then you can determine whether we are heading to State House or not. Natembeya planned his own attack. Hakuna mtu alipiga Natembeya risasi kule Chwele Kabuchai. Wale watu maafisa wake ambao wamekuwa withdrawn, they have been withdrawn because they conspired with the goons of Kabuchai. Ndiposa wakaanza kupiga marisasi hao wenyewe. Wale watu ambao walikuwa wanapiga marisasi, wewe nikuulize, serikali ikitaka kupiga Natembeya risasi inaweza mchukua dakika ngapi?
Very unfortunate. Mtu Mr. Speaker, Mr. Speaker, kidogo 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 bwana. Nani speaker? Simu control hizi vitu. Usiku mia nne. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Hii maneno yanatembea. Watu wawache kutuchokesha na vitu haziko. Mtu anaongea hapo mpaka mate inatoka kwa mdomo. Anatembea anatembea. Kama anatembea huwa anakimbizwa na Wetangula. Na Wetangula alipigwa na bibi. Anakimbia kwa mahindi. Saa hii anasema ati amenyang'anywa security. My friend, mimi nataka kusema hivi. Natembeya kama umenyang'anywa security, chukua kisu weka kwa kiuno. Chukua bukusu tano. Wenye wako na mapua kubwa kubwa kama mpua ya ng'ombe. Na wenye wanavaa kiatu namba 52. Tembea nayo nyuma yako.
Kwani lazima utembee na mapolisi? Unatembeanga na mapolisi na bado unakimbizwa unaingia kwa mahindi.
Samiwe chakambara.
Order bwana. Order. Mr. Speaker, Natembeya anasema ati amenyang'anywa security. Security wanalinda nini? Kama boss mwenye anafaa security alinde, anakimbia ndani ya mahindi. Kwani mlichaguliwa security mlinde mwenye kwa mahindi au mwenye kwa gari? Kwa hivyo mimi nasema Natembeya ni mtu ambaye amejua mbio. Ule ni mtu anafaa hata kutolewa kwa governor aende anyang'anye na anyang'anye Omanyala namba. Kwa sababu ni kukimbia kukimbia kwa mahindi. Kwa hiyo mimi nataka kumwambia Waluya bado hawana kiongozi.
Sio kumwambia, kumwambia.
Kiongozi ya Waluya ni nini mliosi?
Swahili sanifu.
Kiongozi ya Waluya ni nani? Nani? Ruth Party. Ruth Party Wajackoyah. Kwa sababu Wajackoyah alitangazwa na kura 3 million na anasema Ruto aliiba 2.5. Huyo ndio kiongozi mmoja wa kwanza Mluya mwenye mpata kura more than 5 million. Mimi nataka kusema hivi. 2027 hii mambo ya by election ya kesho nitatuonyesha 2027 kuna nini itafanyika. Kesho ukiona Gachagua akitangazwa mtu wake pale mbele, ujue Ruto atashindwa. Ukiona kama nani atatangazwa, Panyako atatangazwa, ujue Ruto atashinda. Ukisikia Boyd Were hajatangazwa, ujue William Ruto atashindwa. Ukisikia nani pia hajatangazwa, ule wa Mudavadi, ujue Ruto atashindwa. Kwa hivyo kesho, election ya kesho, it is a do or die. Na mimi nataka kuambia watu wa serikali, sisi hatuwezi andika mtu wa IEBC atangaze opponent. Kesho huyo chairman wa nini wa IEBC akitangaza tu, akitangaza mtu wa nani, mtu wa koti kubwa, na atangaze ule nini, ule shoga wa Homa Bay, ule Otete, akijaribu tu kutangaza Roko, kesho unapigwa kalamu, kazi yako imeisha, hujui kazi yako. Kwa ni shoga ametoboa masikio na ameweka dai kwa mapua. Kwa hivyo wewe ni shoga.